Kwa majina mimi naitwa Lucy Wangari, nimetoka Kenya, mimi ni Mkenya. Nilikuja Saudi Arabia 2020 Januari 22. Kwa huo mwaka wote na huu mwaka wa 2021 nimepitia mangumu, nimepitia hali ngumu, nikaomba msaada, nikaomba msaada, ila yote ilikuwa sikuwa napata msaada wowote. Nimevumilia mengi, kuchapwa, nimechapwa sana, ila yote nimevumilia. Mateso yote mnasikianga hii Saudi, nimeyavumilia yote. Kuchapwa, kuwekwa kamba kwa shingo na vurutiwa chini, Kuchapwa, mara ya kwanza kuchapwa nilikuja vile niliingia, mi nilipa presi yenye nilipewa ya kulala, hiyo ndio nilivuja moyo kabisa, ikanivuja nikashindwa huku nimekuja wapi. Sasa nikiwa mgeni, nikiwa niko na mwezi, nikawaambia mi sitawezana na hii kazi kama sijamaliza hata mwezi, nataka mnirudishe ofisini, mbadilishiwe mimi, mpewe mwingine. Wakaniambia ni sawa. Tukaenda hivyo, tukaenda hivyo, nikalipwa, sikurudishwa. Mwezi wa pili hivyo hivyo. Kwa bahati nzuri kulikuwa na kijana wa mama alikuwa na Mkenya mwenzangu. Mi nilikuwa nimekatazwa simu, sikuwa na simu. Akakuja na wakakuja na simu juu mi nikobisha Tadhrid na Najran. Akakuja akanipatia, nikamuelezea kila kitu. Akaniambia yeye ndiye alifanya walete Mkenya mwenzake, cause walisema Wakenya wanafanya kazi mzuri, so ndo maana mi nimekuja, ila alikuwa anatafuta namba yangu bado nikiwa Kenya aniambie nisikuje, lakini hakufanikiwa kuipata wakati alisikia wanaleta Mkenya. So wakati alikuja alinisaidia na namba, nilipiga agent wa huku nikamuuliza, kwani nafanya kazi aje bila simu? Sina venye na communicate na familia yangu, alafu place ya kulala nika complain na pia na kazi. Akaniambia kazi hiyo ni kawaida Saudi, lakini place ya kulala na simu kwanza wanafaa wakupatie wifi ama wakununulia sim card. Mi nikasema hakuna yenye nakataa, lakini atajulisha sponsor wangu. Nikampea details zangu. So kesho yake venye walijua nimepiga agent simu, waliamka na kisirani na kelele. Mi nikaona sitaweza kuvumilia, nikakuja kwa room nikakaa, nikawaambia mi nataka mnirudishe ofisi. Niliamshwa na vita, niliamshwa na vita ya waya hii ya socket. Socket hii iko na waya kubwa ya stima kama imeshikanishwa mara tatu. So ikabidi niendelee na kazi kupigia agent tena. Huyo msichana akapigia agent akamwelezea, lakini akasema makosa ni yangu, kwa nini niligoma kazi, ila hakutaka kujua napitia gani. Leta walisema ati kuna corona, itabidi ningoja corona ishe. So mi nikagoja, niligoja corona hiyo mwezi yote ilikuja ikafuata ni Ramadhani. Mi hakuna mateso sikupitia, sikutusiwa, sikufanywa hakuna yenye sikupitia. So kutoka hapo nikaendelea na kazi, nikaomba msaada hadi kwa embassy. Embassy ilinishauri nitoroke, Leta venye mi niliona mateso imezidi, nikatoroka tena. Nikatoroka, nilitoroka usiku ila sikufanikiwa kufika kwa barabara, nikashikwa tena. Nilichapwa, nikawekwa kamba kwa shingo, nikavurutiwa chini, nikachapwa, nikachapwa ile yenye hata sikuwa naweza kuamka. Matusi. Sahi hata simu amechukua kila kitu. Familia yangu ikaenda kwa agent, nilikuja na agent ya Mikana Anjoba, akasema anafuatilia, ila hakuniambia chochote. Nikavumilia, nikavumilia, nimepitia mengi, nikaona acha sasa tena niambie agent kwa nini tena walinyamaza. Nikaulizwa, so venye sikuwa na simu na bado nataka kucommunicate na watoto wangu na familia yangu, nikawaambia nipeni simu, sitapiga na sitaambia mtu. Wakanipa, ndio nikaongea na agent, kaongea na familia yangu, ila hiyo kesi juu ikaendaje. Nikakaa tena, nikaona mimi hii shida sitavumilia. Nikauliza Ann, tukaongea tena na Ann. Ann ile jibu alinipea ni ati anajua mimi nilisharudishwa ofisi. Ofisi ilimwambia ya ofisi ya Saudi Arabia ilimwambia ni ilinikujia. Swali langu ikaja, ilinikujia Ann, wewe ulifuatilia ujue niko wapi? Ulifuatilia hata dakika moja ujue nilitoka ama sikutoka? So juu Ramadhani hii ilikuwa inafika, ofisi ya huku tena ikanipigia ikaniambia, Lucy, vumilia hii mwezi ya Ramadhani ishe, ikiisha unarudishwa ofisi. Sasa nimevumilia hiyo mwezi, mimi sikuwa najua Ramadhani itakuja ishikane ikiwa miezi mbili. So it's like nimevumilia hiyo miezi mbili ya Ramadhani yote. Walinichapa hiyo Ramadhani kwa sababu hakuna atuwachukue simu ndio nisi communicate na agent. Juu waliambu ilikuwa mimi nirudi after Ramadhani, so hawakuwa wanataka na hawataki kusema hivyo. Walinichapa, kukanyagiwa chini, kurukarukiwa, mtu mwanaume amekupigia magoti ukiwa chini na kurukia kwa kifua, kwa tumbo, kwa mgongo. Saa hii niko na shida ya mgongo, si mguu. Niko na shida ya backbone sahi, lakini kazi na ambayo lazima ufanye. So mimi najikaza, yenye nafanya nafanya, yenye inanishinda mimi naacha, lakini najikaza. Nimeongea na Ann, Ann ananiambia tu she is working hard, she is working hard. Mimi nimemwambia anajikaza, kwani una work hard aje? Nishamaliza miezi hata sasa ni mbili, huu mwezi bado nimemaliza. Mpaka lini? Mpaka lini? Ofisa huko inasema tu she is coming tomorrow, tomorrow, tomorrow yenye ifiki, tomorrow yenye ifiki, tomorrow yenye ifiki. Mi nimejaribu kwa kila njia mpaka kwa embassy. Sai hata nikatext embassy huwa inasema, hata mtu akawa text inasema iko na kesi yangu, na kesi yangu nimeipeana mwaka mwaka mpaka nikashindwa, kwani hawa watu wanakuanga msaada wanasaidia kina nani? Embassy yenyewe ndio inakushawishi utoroke, ila bila kuangalia, ukishashikwa utapitia magani, utapitia magani. Huku si Kenya ati utatoroka tu hivi hivi, siko town ati nitatoroka haraka, hapana. Kwa kweli nimepitia, si kwa kulala, si kwa nini, nimeyapitia. Mi naomba Ann, na kuomba unitoe huku haraka iwezekanavyo. Mi niko willing kuacha hii pesa ya huu mwezi, bora tu nitoke.